Alisahau simu yake chumbani, meseji iliingia. Ingawa sikuwa na tabia ya kusoma SMS zake, lakini kutokana na lile tukio nilitaka kufanya hivyo. Nilikuwa najua password yake, hivyo haikuniwia shida. Nilifungua message iliandikwa, "Dah, jana nilienjoy sana. You are the best. Itabidi tufanye tena next seminar." Iliishia hapo. Nilipaniki kwani namba ilikuwa ni jina la kike lililoseviwa Diana. Nilikuwa namfahamu, alikuwa ni mfanyakazi mwenzake na mume wangu, tena mke wa rafiki yake ambaye ni wanafanya kazi wote pamoja. Nilichukua ile namba na kubaki nayo kwenye simu yangu. Nilikuwa nimepaniki sana, niliipiga na kutaka kuuliza anamaanisha nini kumwambia vile mume wangu, lakini simu yangu haikupokelewa. Nilipiga sana hakupokea, ndipo nilipoamua kumpigia kupitia simu ya mume wangu, ndipo akapokea. "Niambie, tona amka, mwenzako nimechoka," aliongea sauti ya kike. Nilizidi kupaniki, nilinyamaza kimya bila kusema chochote. Ni kama nilikuwa nimepata ushahidi kuwa mume wangu ananichiti tena na mke wa rafiki yake.